Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri mlio hapa leo, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi wa usalama, viongozi kwa ujumla, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, nianze kuungana na wengine kumshukuru Mungu kwa kutufikisha leo kuhitimisha jambo letu la kupanga safu ya mawaziri na manaibu. Mheshimiwa, pamoja na hayo ni kushukuru wewe kwa kufanya kazi hii kwa umakini mkubwa sana. Safu hii iliyo hapa leo kuna mawaziri wenyeji na mawaziri wapya. Mawaziri wapya ni mawaziri wenyeji ni 13, na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya kipindi cha kwanza cha awamu ya 5 na ikampa imani Mheshimiwa Rais kuwarudisha kazini. Hongereni sana. Lakini pia tuna mawaziri wapya 10 kwa mchanganuo wa kwamba kuna mawaziri 5 walikuwa makatibu wakuu, kuna wale ambao wametoka kwenye ukatibu mkuu wakawa mawaziri, kuna waliokwenda majimboni kupigania huko wakafaulu wakaja. Lakini pia tuna mawaziri 4 ambao walikuwa manaibu mawaziri wamepanda, na hii ni kuonesha kwamba mlifanya kazi nzuri kipindi kilichopita. Na waziri mmoja ametoka kwenye kamati ya bunge, kamati ya bajeti. Kwa hiyo ndio safu yetu tunayokwenda nayo, tunayoanza nayo. Nasema tunayoanza nayo katika kipindi hiki cha pili cha awamu ya 5. Mheshimiwa, kuna manaibu waziri pia ambao 6 ni wenyeji, lakini 17 ni wapya. Kwa hiyo kwa wale wapya mawaziri na manaibu, karibuni tujumuike katika kuwatumikia Watanzania. Na katika seti zilizopangwa kwa sekta, seti 3 ni mpya kabisa. Waliochukua sekta ya viwanda, waliochukua sekta ya uwekezaji, ujenzi na uchukuzi, lakini pia mifugo na uvuvi ni wapya kabisa. Wapya kwenye maeneo ya uwaziri, lakini si wapya kwenye utendaji wa serikali. Kwani imani yetu kwamba mtajifunza haraka kwenye eneo hili na muweze kusimamia majukumu yanayowakabili. Waheshimiwa, kupata safu hii kuna mambo mengi yameangaliwa, mengi mengi mengi, lakini akiwemo yale ya kitaaluma, uwajibikaji katika maeneo mbalimbali mliotoka, lakini pia uwajibikaji katika eneo la kisiasa pia tumeliangalia, lakini pia maisha yenu ndani ya jamii, tabia, hulka na mambo yenu ndani ya jamii tumeangalia na tukapata cream hii pamoja na wengine wa reserve tunao. Na ndio maana nikasema tunaanza na safu hii kwa sababu tunao wengi wa reserve. Lakini niseme ndugu zangu mawaziri kwamba tarehe 16 wakati tunamwapisha waziri mkuu pamoja na waziri wa fedha na waziri wa mambo ya nje, nilisimama hapa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutunyoosha katika kipindi cha kwanza cha awamu ya 5. Alitunyoosha miaka miwili ya kwanza, na kama mnakumbuka neno tumbua tumbua lilikuwa sana miaka miwili ya kwanza. Miaka mitatu ya mwisho tulinyooka na tukachapa kazi vizuri. Kwa hiyo nilimshukuru kwa hilo. Na katika mawaziri mlio hapa leo wapo ambao tulinyooshwa pamoja. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba sisi tulionyooka kipindi kilichopita tutanyoosha wenzetu wapya walioingia ili tuweze kwenda nao pamoja. Lakini vile vile siku ile nilitoa ahadi kwa Mheshimiwa Rais kwamba Yeye aendelee kufikiria makubwa zaidi ya taifa hili, lakini sisi tutabeba na kwenda nalo mbio tukayafanyie kazi. Nataka niwapongeze wenzangu tuliokuwa kwenye kipindi cha kwanza. Tumefanya kazi nzuri sana, na kazi ile ndiyo imezaa matunda kwenye uchaguzi uliopita wa Oktoba mwaka huu, na nadhani matunda yake mmeyaona. Ni kwa sababu tulifanya kazi nzuri sana. Kwa mategemeo yetu kwenu ni kwamba tutaendelea kufanya kazi ile kwa kasi zaidi. Wengi tulikuweko huko field, tumekwenda tumeona shida za watu, tumekwenda tumekusanya mengi, kama alivyosema Mheshimiwa Spika, tumekusanya mengi kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mawaziri kwamba tunapoingia maofisini, na kama alivyosema Mheshimiwa Spika kwamba madaraka haya tuliyokabidhiwa si ya kwetu, ni madaraka ya wananchi, ni utumishi wa wananchi. Tunakwenda ofisini, tutaingia na suti zetu kama tulivyowapa nazo leo hapa. Na Mheshimiwa Rais, niseme jambo moja nicho kinoti kwenye suti. Aliyekuja na suti yenye suruali pana ya kizamani ni kakangu Mkuchika peke yake. Lakini hata Mheshimiwa Lukuvi na Palamagamba wamechonga suruali kidogo. Wengine waliobakia wote visuruali vimechongwa hivi. Ni kuonesha kwamba ni watu wa leo. Ni kuonesha kwamba wamechaguliwa vijana wenye nguvu na vijana wenye maarifa ya leo. Kwa hiyo matumaini yetu kwenu kwamba mtakwenda kufanya kazi kileo kwa kasi zaidi kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Hilo ndilo wananchi wanalotutegemea. Lakini pia ni imani ya Rais aliyetupa imani yetu yake. Mategemeo yetu ni kwamba hatutakwenda kufanya lolote ila kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa utumishi uliotukuka. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mawaziri tunaoanza nanyi leo kwamba twende tukafanye kazi. Matumaini ya wananchi ni makubwa. Shida kwa wananchi bado ziko nyingi. Sitegemei au hatutegemei kumuona waziri analala akiamka ndani ya ofisi. Tunategemea tutawaona pamoja nasi tunazunguka kwenye chochoro zote za Tanzania, na mizunguko hiyo ilete jawabu za shida za wananchi. Sio mizunguko tu kwamba tunazunguka, hapana. Tukawatumikie wananchi, tutoe majawabu ya shida za wananchi. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba kazi ya awamu ya tano inaendelea, na kwa kipindi hiki cha pili inaendelea kwa kasi zaidi. Kwa hiyo niwatakie kazi njema, mwende mkatumikie kama tunavyotarajia mtafanya, nasi tuko nyuma yenu kuwapa ushirikiano wote ule ambao mtakuwa mnauhitaji. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri, hongereni sana, lakini poleni kwa kazi, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan,